Na amesimama tisti kutujuza kile ambacho kinaendelea. Kwako Lydia Gachomo.
Naam, asante sana Kirobi. Niko katika eneo la Kariobangi katika ardhi hii ya ekari 6 ambapo ubomoaji wa majumba uliweza kutekelezwa katika ama siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu, ambapo familia zaidi ya 900 ziliweza kuathirika kutokana na ubomoaji huu, huku hiyo ni sawia na watu zaidi ya 3,000. Kwa sasa kama unavyoona mtazamaji, ni kuwa eneo hili limebaki bila mtu yeyote katika eneo hili, ama wale ambao waliweza kuathirika tu katika mahali hapa. Na kwa sasa ubomoaji wa majumba yaliyokuwa katika eneo hili iliweza kutekelezwa na kampuni ya maji na mfumo wa maji taka wa Nairobi, na ardhi hii inasemekana kuwa itaweza kutumia wa maji wa Dandora, na ndio maana watu hao waliweza kufurushwa na kubaki. Kwa sasa mtazamaji, tunasubiri naibu wa kamishna wa Kasarani ambaye ni Kaburi, ambaye ataweza kuzungumza muda wowote kuanzia sasa, na ataweza labda kutujulisha labda hali ilivyo ama mipango ambayo wameweza kuweka ili kuweza kuwasaidia wale ambao wako katika eneo hili. Mtazamaji, katika vyombo vya habari umekuwa ukiona kuwa wengi wamekuwa wakiathirika pakubwa, wengi ambao akina mama ambao wako na watoto wao wamekuwa wakilala katika mahali hapa kwa kukosa mahali pengine pa kwenda. Na kwa sasa mtazamaji, tunatumai kuwa kamishna akiweza kufika katika eneo hili ataweza kutangaza mikakati ambayo wameweza kuweka ili kuweza kuwasaidia wale ambao wameathirika na ubomoaji huo. Kwako studio.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Lydia Gachomo kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kumbuka mtazamaji, ni familia 900 ambazo ziliathirika na ubomozi ulikuwa umefanyika katika maeneo hayo, na familia hizi zilikuwa zimekesha kwenye kibaridi. Kuna wengine ambao sasa hivi wana malazi na kuna wengine ambao sasa hivi wanaendelea kuteseka haswa kutokana na janga la corona na madhara ambayo yamefanywa katika maeneo hayo ya Kariobangi. Tunatarajia kwamba kamishna wa Kasarani ambaye ni Kaburi Kaimba atafika hapo na kuzungumza na waandishi wa habari na kujua ni jinsi gani hili tatizo litaweza kuafikiwa. Tukiachana hayo mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umekimbia zaidi, na kufikia hapo sina la ziada, ila tutakuwa tunaendelea kutaarifu zile taarifa ambazo zitakuwa zinachipuka kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi.